Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunashukuru kwa kujiunga nasi. Hapa ni WikiElimu na tunajifunza kuhusu elimu ya afya. Sasa kuna dhana ambayo imekuwepo kwa muda mrefu kwa watu wengi kuwa dawa za kienyeji ni salama na zinafanya kazi ipasavyo. Japo dawa za asili zimeweza kutupatia aina fulani ya faida kiafya, ni muhimu kuziendea bidhaa hizi kwa tahadhari na umakini. Na hilo ndilo tunaliangalia hapa siku ya leo, jinsi ya kuziendea kwa tahadhari na kwa umakini dawa hizi za kienyeji. Asante sana, napenda kuwashukuru watu ambao wanaendelea kutusapoti kila siku. Kuna namba yetu hapa, unaweza kututumia na swali lako na tukalijibu. Tuko hapa kila siku kutoa elimu, tunatoa elimu ya afya, lakini pia kama una kakiru tupa hapo, tupa hapo ili vijana wangu ambao wana edit na kufanya kazi kama hii waweze kupata kitu. Ni kazi yao, ni kazi. Kwa hiyo usisite kufanya hivyo. Kama ujumbe huu unakusaidia, basi fanya hivyo. Lakini pia kama hauja subscribe, fanya hivyo ili tuendelee kuwa pamoja. Tofauti na dawa zinazotolewa hospitalini, hizi tunaziita zile pharmaceutical drugs. Dawa za kienyeji hazipitii uchunguzi, utafiti na wala ufuatiliaji mkubwa kama ilivyo dawa za hospitalini. Kwa hiyo usalama na ufanisi wa bidhaa hizi za kienyeji unatofautiana sana kati ya bidhaa moja na nyingine. Kama unataka kutumia dawa za asili au za kienyeji, ni muhimu kusoma lebo yake na kuuliza ili kujua ni nini hasa kimo ndani ya hiyo dawa ya kienyeji. Kisha tafuta ushahidi wa kisayansi ambao unasema kuwa ina manufaa. Siku hizi kuna intaneti, unaweza kujua chochote unachotaka kukijua. Lakini pia huwa inashauriwa kuomba ushauri kwa daktari au mfamasia kabla ya kutumia dawa hizi, hasa kama una ugonjwa wa kudumu au kama unatumia dawa nyingine. Ni muhimu pia kutambua kuwa dawa za kienyeji pia zina madhara. Zinaweza kuingiliana na dawa nyingine na kusababisha allergy wakati mwingine. Hata kama bidhaa imeandikwa kuwa ni ya asili, haimaanishi kuwa ni salama au inafanya kazi kwa ufanisi. Linapokuja jambo la kuangalia usalama na ufanisi wa dawa za kienyeji au dawa za asili, tafiti za kisayansi na ushahidi wa tafiti mbalimbali ni muhimu. Angalia machapisho yanayoaminika, mashirika ya kitabibu au Wizara ya Afya inasemaje kuhusu dawa hiyo. Kwa ufupi, dhana kwamba dawa zote za kienyeji au bidhaa zote za asili ni salama na zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa si kweli. Kuna watu wengine wametumia dawa za kienyeji zikaharibu figo zao na sasa hivi tunawafanyia dialysis. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Japo baadhi ya dawa za kienyeji na bidhaa za kienyeji zinaweza kutoa faida kiafya, ni muhimu kuziendea bidhaa hizi kwa tahadhari. Fanya utafiti kuhusu dawa hizi, jinsi zinavyotumiwa, na ikiwezekana ongea na daktari au mfamasia kabla ya kuzitumia ili akushauri. Asante sana kwa kunisikiliza. Hii ni WikiElimu. Tunaendelea kujifunza hapa kila siku, tunatoa elimu. Kama vipi? Tutumia swali lako kwenye namba hii, lakini kama ikiwezekana tuma na kakiru kwa ajili ya vijana wetu. Au sio? Asante sana, mpaka wakati mwingine.